Karibu sana tufahamishane habari zilizovuma wiki hii. Mimi ni Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Hapa nitakufahamisha baadhi ya matukio yaliyojiri wiki hii. Kwanza kabisa ni sakata la korosho, ambapo wiki hii baada ya Rais Magufuli kufanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri, wateule waliapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Rais aliagiza jeshi la wananchi JWTZ kuanza operesheni korosho, na tayari jeshi hilo limeanza zoezi hilo, na taarifa ni kwamba zoezi la ununuzi wa korosho toka kwa wananchi wa mikoa ya kusini linaendelea. Rais Magufuli aliagiza serikali kununua zao hilo baada ya wafanyabiashara kushindwa kununua zao hilo kwa bei elekezi.
Kwa hiyo hao wanaoendelea kuja wala wasihangaike kuja. Sasa ni saa 5 na dakika 15, nimeshafunga, wala wasihangaike. Korosho tunanunua wenyewe.
Utakumbuka pia mwishoni mwa wiki hii Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa aliahirisha vikao vya bunge kwa mwaka 2018 mpaka watakapokutana tena Januari 2019. Mbali ya mambo mengine, Waziri Mkuu alizungumzia uhusishwaji wa wananchi katika utafutaji wa fursa za biashara kama itakavyofanyika kwenye jukwaa la fursa za biashara na uwekezaji linaloandaliwa na kampuni ya magazeti ya serikali TSN huko mkoani Tabora, ambapo pia alithibitisha ushiriki wake katika jukwaa hilo. Wiki hii pia Benki ya Dunia iliridhia kutoa kiasi cha shilingi bilioni 680 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kuongeza ubora wa elimu ya sekondari nchini. Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika Dr. Hafez Ghanem alieleza hayo baada ya mazungumzo yake na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam.
Agreed to work together to ensure that all children in Tanzania have access to free education. All girls and all boys have access to education. We have an education program that is about $300 million that we are now discussing, and I assured His Excellency that we will be working together to make sure that this program materializes, with a special focus also on ensuring equal access to education for all Tanzanian children, girls and boys.
Na mfanyabiashara Rostam Aziz wiki hii alikutana na Rais John Magufuli Ikulu Dar es Salaam na kufanya naye mazungumzo. Rostam alisema ameenda kumpongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya na kwamba kinachofanyika hivi sasa ni kutengeneza misingi ya uchumi ambapo utakuwa wa uhakika zaidi.
Kuja kumwona rais wangu na mwenyekiti wangu wa chama chetu cha Mapinduzi, na nimekuja kumpongeza kwa kazi nzuri anazozifanya. Namtakia kila laheri.
Na kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO wiki hii kiliripoti kuwa wanajeshi wake 7 wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika shambulio la waasi wa kundi la ADF eneo la Beni. Waliopoteza maisha 6 ni kutoka Malawi na mmoja kutoka Tanzania. Hizo ni baadhi ya habari ambazo wiki hii zimevuma. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Brown Jonas. Asante kwa kuendelea kuwa karibu nasi. Weekend njema.